Ya kuruhusiwa kwenda.
This is a unique program that Adventist Church has put in place.
Hii ni aina ya pekee sana ambayo inapatikana tu katika elimu ya Kiadventista.
And I want to take this opportunity to welcome all of you
Na napenda kuchukua fursa hii kuwaalika kila mmoja
to celebrate this graduation weekend.
kusherehekea mwisho wa wiki hii katika mahafali haya.
You feel at home and feel that you are in the house of God.
Jisikieni nyumbani na mjisikie mko katika nyumba ya Bwana.
God is going to bless us in a special way
Mungu anaelekea kutubariki kwa namna ya pekee
as we are going to consecrate all graduates,
tunapoelekea kuwaweka wakfu wahitimu wote,
and God will be on our side.
na Mungu atakuwa upande wetu.
You are welcome, guests and regular worshippers,
Karibuni wageni na wale waabudu wa siku zote.
and we want to welcome in a special way
Kwa namna ya pekee sana tunawakaribisha
all graduates.
wahitimu wote.
This is your day.
Hii ni siku yenu.
Celebrate in the feet of Jesus.
Hebu sherekeeni katika miguu ya Yesu.
May God bless you as you celebrate this graduation weekend.
Mungu awabariki mnaposherehekea mahafali hii.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Asante sana.
That was an amazing, amazing welcome remark. Ladies and gentlemen,
Huo ni ukaribisho mzuri na wa pekee sana, mabibi na mabwana.
in a special way, we would like to invite the heroes once again, blessed heroes.
Kwa namna ya pekee tunawakaribisha tena Blessed Heroes kwa namna kwa wakati mwingine tena, karibuni hapa
Mark here for a very special song.
kwa wimbo maalum sana.
After which I'll invite Pastor Mwita once again to introduce our speaker for tonight.
Baada ya hapo mchungaji Mwita tena atakuja hapa kumtambulisha mgeni wetu rasmi wa leo.
Thank you very much, and God bless you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
You so much, Blessed Hero, for such a wonderful song.
Asante Blessed Hero kwa wimbo huo mzuri.
May God bless you.
Mungu awabariki.
I want to take this opportunity to introduce
Napenda kuchukua fursa hii kumtambulisha
our speaker this night.
mnenaji wetu jioni ya leo.
But before I introduce him,
Lakini kabla sijamtambulisha,
we have some guests who are with us here
tuna wageni walio pamoja nasi hapa
who will be introduced tomorrow officially.
ambao watatambulishwa kwa upekee sana hapo kesho.
We have our Vice Chancellor in our midst,
Tunaye makamu mkuu wa chuo kati yetu hapa, Profesa Patrick Manu,
Professor Patrick Manu, who will be introduced tomorrow.
ambaye atawatambulisha kesho.
But also we have our Executive Secretary
Lakini tunaye katibu mkuu
of Southern Tanzania Union,
wa union yetu ile ya kusini mwa Tanzania
will also be introduced tomorrow.
ambaye pia atatambulishwa kesho.
Tonight we have a speaker
Jioni ya leo tunaye mnenaji
who was invited purposely to speak to us this night.
ambaye alialikwa kabisa maalum kwa ajili ya kuongea nasi jioni ya leo.
And he is very faithful.
Naye ni mwaminifu sana, amekuja kwa wakati.
He came on time. Hallelujah now.
Haleluya.
Can you wave?
Mnaweza kupunga?
Thank you very much.
Asanteni sana.
We have our pastor and our brother,
Tunaye mchungaji na ndugu yetu,
Pastor David Mbaga.
Mchungaji David Mbaga.
Pastor Mbaga is ordained pastor
Mchungaji Mbaga, mchungaji aliyewekwa mikono,
who is working at Central Tanzania Field.
ambaye anafanya kazi katika field ya kati mwa Tanzania.
And he is a director of personal ministries,
Yeye ni mkurugenzi wa huduma binafsi,
Sabbath School Department,
shule ya Sabato pamoja na mawasiliano.
and communication. But also, Pastor Mbaga
Lakini pia mchungaji Mbaga
hold a master's degree
ana degree ya uzamili
in counseling psychology,
katika ushauri na saikolojia
which he took at Texila American University.
aliyopata kule katika chuo cha Taxila kule Marekani.
He's a husband of one wife,
Yeye ni mme wa mke mmoja
and God has blessed them with 3 children.
na Mungu amembariki kupata watoto watatu.
And I want to take this opportunity to ask God to use him mightily
Napenda kuchukua fursa hii kumwomba Mungu amtumie kwa namna ya pekee sana atakaposimama na kuongea nasi.
as he's going to speak to us. May God give us ears that we can hear the message.
Mungu anatupatia masikio atakayosikiliza ujumbe huu, na naamini
And I do believe God is going to bless us through him.
Mungu atatubariki kupitia yeye.
May God bless us.
Bwana anatubariki.
Amen.
Without further ado, I will now invite Pastor Mbaga to speak to the congregation.
Sasa namkaribisha mchungaji Mbaga aongee na kutano hili.
Pastor, please.
Mchungaji, karibu.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was waiting to see if they will not move the pulpit.
Nilikuwa nasubiri kuona kama watasogeza nyuma kibweta hiki,
And if they would have done that one, I will stop preaching.
na kama wasingefanya hivyo nisingeweza kuhubiri.
But I thank God they have done what I needed.
Lakini namshukuru Mungu amefanya nilichohitaji.
I thank God tonight for the good time God has given us.
Namshukuru Mungu kwa muda mzuri aliyotupatia.
It's another day when we begin the Sabbath.
Ni siku nyingine ambapo tunaianza Sabato,
And we begin this with graduation.
na tunaianza hiyo kwa mahafali.
You have selected a very good title,
Mmechagua mada nzuri sana,
Flying Above the Clouds.
kupaa juu ya mawingu.
Flying above the clouds.
Kupaa juu ya mawingu.
Flying needs something.
Kupaa kunahitaji kitu fulani.
There is no way you can fly without determination.
Huwezi tu kupaa bila kuwa na malengo.
There is no way you can fly without preparation.
Huwezi tu ukapaa bila maandalizi.
There is no way you can fly without having power to fly.
Hauwezi ukaruka bila kuwa na nguvu za kuruka.
So when you talk about flying, we have to prepare ourselves.
Kwa hivyo unapoongelea kuruka, lazima tujiandae.
It needs time.
Inahitaji muda,
It needs great mind to fly.
inahitaji mawazo mapana kuweza kupaa, inahitaji nguvu, inahitaji sayansi, inahitaji pia art.
It needs energy. It needs science. It needs art. You have to combine all those things to fly.
Lazima uunganishe yote hayo uweze kuruka.
Now, how can we fly?
Sasa tunawezaje kuruka?
Because the title says flying above the clouds.
Maana kichwa chetu kinasema kupaa juu ya mawingu.
If it was just flying,
Kama tu unaruka,
you can fly anywhere.
unaweza ukaruka popote,
But if it's flying be above the clouds,
lakini kupaa juu ya mawingu
it's going beyond.
ni kwenda zaidi.
Are we ready to fly?
Je, tuko tayari kupaa?
They are not ready.
Hawako tayari.
Professor Manu is watching.
Profesa Manu anaangalia hapa.
So be careful.
Kwa hivyo muwe waangalifu sana.
When I was thinking about this,
Nilipokuwa nikifikiria hii,
the first verse which came to my mind is Colossians 3,
fungu la kwanza lililokuja katika mawazo yangu ni Wakolosai sura ya 3,
verse 1 to 4.
fungu la kwanza hadi fungu la 4.
Verse 1 to 4.
Fungu la kwanza hadi la 4.
Before we read the verse,
Kabla hatujasoma fungu hilo, hebu na tuombe.
let us pray. Heavenly Father,
Baba mbinguni,
we thank you again for this time.
tunakushukuru tena kwa wakati huu.
When we open the Bible,
Tunapofungua Biblia,
we need inspiration from above.
tunahitaji uvuvio kutoka juu.
This is more than a book.
Hiki ni zaidi ya kitabu.
It's not an academic book.
Sio kitabu tu cha kitaaluma, ni kitabu cha kiroho.
It's a spiritual book. We need the Holy Spirit to guide us.
Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze.
Because without the Holy Spirit,
Maana bila Roho Mtakatifu
no one will be able to elaborate as it is needed.
hakuna awezaye kuelezea kinachotakiwa
And no one will understand it.
na hakuna atakayeweza kuelewa.
But when there is Holy Spirit,
Lakini pakiwepo Roho Mtakatifu kuna uelewa.
there is understanding. Be with us.
Uwe nasi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. I would like to quote from the Bible version called the Complete Jewish Bible.
Napenda kusoma katika Biblia ambayo inaitwa Biblia iliyojaa lakini ya Kiyahudi.
I like this version because it has some terminologies
Ninaipenda Biblia hii kwa sababu ina vidokezo fulani
which express the culture and understanding of Jewish people.
ambayo huelezea ile hali ya uelewa ya Wayahudi pamoja na tamaduni yao.
I don't mean that this is the best version.
Sina maana kwamba hii ni toleo maalum sana.
Every version is good, depends on what you want.
Kila toleo la Biblia ni nzuri kutegemea na unachotaka.
With me tonight,
Lakini pamoja nami jioni ya leo, ninapenda toleo hili.
I like this version. It says, so if you are raised along with the Messiah,
Linasema, kwa hivyo kama umeinuliwa pamoja na Masihi,
then seek the things above,
fikiria vitu vya juu
where the Messiah is sitting at the right hand of God.
ambako Masihi mkono wa kuume wa Mungu.
Focus your mind on the things above,
Peleka mawazo yako katika vitu vilivyo juu,
not on things here on earth.
sio katika vitu vilivyo chini hapa duniani.
For you have died,
Maana umekufa
and your life is hidden with Messiah in God.
na maisha yako yamefichwa na Masihi kule juu mbinguni.
When the Messiah, who is our life, appears,
Yule Masihi ambaye ni maisha, ni uhai wetu, atakapokuja,
then you too will appear with him in glory.
nyinyi pia mtaonekana naye katika utukufu.
Just watch the first statement.
Hebu sikiliza ile sentensi ya kwanza.
So if you were raised along with Messiah,
Kwa hivyo kama umeinuliwa juu pamoja na Masihi,
if you were resurrected along with Messiah,
kama umefufuliwa pamoja na Masihi,
you know, if you will judge a fish success by climbing a tree,
unajua ukipima uwezo wa samaki kwa kupanda mti
you will make a very big mistake.
utafanya kosa baya sana.
But if you judge a fish by swimming,
Lakini ukichukulia samaki katika kuogelea kwake,
then the fish is the most successful creature.
samaki atakuwa ni kiumbe aliye na mafanikio sana.
In order to fly, We have to look at your material, the created material in you.
Ili uweze kupaa, Lazima uangalie vitu ambavyo umeumbwa navyo ndani yako.
Paul says, there is no way you can fly if you are not raised with Christ.
Paulo anasema hauwezi kupaa kwa namna yoyote kama hujafufuliwa na Yesu.
So when you are raised, An eagle
Tai
eating with chicken
akila pamoja na kuku,
behaves like chicken.
akiwa na tabia kama za kuku.
And one day, they saw another bird flying over.
Na siku moja wakaona ndege mwingine akiruka juu, wakawa wanaongea,
And then they were talking. What is that?
hicho ni nini?
The story says,
Hadithi inasema
this eagle
huyo tai
was just looking far above,
alikuwa anaangalia juu sana,
asking the question, what is that?
akiuliza maswali, hicho ni nini?
Because the bird which was flying above
Kwa sababu yule ndege aliyekuwa akiruka juu
was looking like this eagle.
alikuwa akifanana na huyo tai.
And then one responded,
Na ndipo akafuatilia.
that is an eagle. One responded, that is an eagle.
Mmoja akasema kwamba huyo ni tai,
And they said, but it looks like me.
na akasema lakini anafanana mimi.
And the other said, no, we are chickens.
Na mwingine akasema hapana, sisi ni kuku na huyo ni tai.
And that is an eagle. There is no way you can be like an eagle.
Wewe huwezi ukafanana na tai, sisi ni kuku.
We are chickens. Where the mindset is, that's where your destiny is.
Palipo na mawazo yako, hapo ndipo utakapokomea.
Without knowing that I am an eagle,
Bila kujua kwamba mimi ni tai, utakuwa kama kuku, utakuwa na tabia kama za kuku, utakula kama kuku.
you will be like chicken. You will behave like chicken. You will eat like chicken. Change your mind, and then you will fly.
Badilisha mtazamo, ndipo utakapopaa.
Flying.
Kupaa.
Why are we flying?
Kwa nini tunapaa?
Our Father is there.
Baba yetu yuko pale.
In the book of Isaiah chapter 40,
Katika Isaya sura ya 40 fungu la 22.
verse 22, it says, it is He who sits above the cycle of the earth,
Isaya sura ya 40 na fungu la 22. Ni yeye aliyekaa juu ya misho ya dunia,
and its inhabitants are like grasshoppers,
na wale wakazi wa dunia ni kama panzi,
who stretches out the heavens like a curtain,
ambapo wanagusa mbingu kama vile pazia,
and spreads tumult like a tent to dwell in.
na wakigusa kama vile paa la kukaa ndani yake.
God we are worshiping is above everything.
Mungu tunayemwabudu yuko juu ya kila kitu,
And we are the sons and daughters of God.
na sisi ni wana na binti wa Mungu.
We should not behave like chicken.
Tusiwe kama kuku,
We should behave like eagles.
tuwe kama tai,
Because our Father is above there.
maana baba yetu yuko juu.
How comes now you think like a chicken?
Kwa nini sasa uwe kama kuku?
You are an eagle.
Wewe ni tai.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Exodus,
Katika kitabu cha Kutoka,
chapter 19, verse 4.
Kutoka sura ya 19 fungu la 4.
Chapter 19, verse 4.
Kutoka sura ya 19 na fungu la 4.
I'll be reading from the same version, Complete Jewish Bible.
Nitasoma kwa Biblia hiyo hiyo
It says, you have seen what I did to the Egyptians,
kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
and how I carried you on eagle's wings
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai
and brought you to myself.
nikawaleta ninyi kwangu mimi.
This is God who is speaking here.
Huyu ni Mungu anayeongea hapa.
God says, you know what I did to Egyptians.
Mungu anasema, mnajua nilichofanya kwa Wamisri?
I came there and I carried you on the eagle's wings,
Nilikuja pale na nikawabeba katika mabawa ya tai
and I showed that you are mine.
na niliwaonyesha katika mawazo yenu.
When you read this verse,
Unaposoma fungu hili
you may think that maybe God is just talking about carrying his people.
unaweza ukadhani Mungu anaongelea tu namna ya kuwachukua watu wake.
It's more than that.
Ni zaidi ya hapo.
If you read the story about eagle,
Ukisoma habari za tai
you'll discover that eagle is a very unique bird.
utagundua kwamba tai ni ndege wa pekee sana.
Always eagle does not make its nest below the tree or somewhere below.
Mara nyingi tai huwa hatengenezi kile kiota chake chini.
Always is above.
Kila siku ni juu,
Maybe on the rock,
katika mwamba
on the very tall tree.
au katika mti ulio mrefu sana.
But when an eagle made sure that the chicks are out, eaglets are out,
Anapopata uhakika kwamba wale vifaranga wanakuwa nje, wanatoka.
one of the things Mother Eagle will do is this.
Moja kati ya mambo ambayo tai atafanya ni haya:
It will make sure that they can depend themselves
atahakikisha kwamba wanajitegemea
to go out and seek food and shelter.
kutoka nje na kwenda kutafuta chakula.
Now the only thing Mother Eagle will do is this.
Jambo pekee ambalo mama wa tai atafanya ni hili:
Mother Eagle will take these eaglets out of the nest
atawachukua hao tai wadogo ndani kutoka katika viota
and go with them above the sky.
na kwenda navyo juu zaidi ya mawingu.
And then what Mother Eagle will do is this.
Na anachofanya yule tai ni hivi,
Mother Eagle will make sure that
mama wa tai atafanya hivi:
when she's on the top, above the cloud, she will let every eaglet fly for itself.
anapokuwa juu juu ya mawingu, atamwacha kila tai mdogo huyo aruke peke yake.
And that time, Mother is just watching.
Na wakati huo yule mama atakuwa tu akiangalia.
The only thing which is watching is this.
Kitu ambacho atafanya ni hiki:
Is there any eaglet which is tired?
je, kuna kifaranga cha tai kilichochoka?
And when she discovers that one is tired,
Na akigundua kwamba kuna kimoja kimechoka,
Mother Eagle will go below the eaglet.
atakwenda chini ya yule kifaranga cha tai
And then she will stretch the wings.
na atasambaza mabawa yake,
And then the eaglet will be over the wings.
na yule kifaranga mdogo atakuwa juu ya yule tai mkubwa,
And then she will make sure that the eaglet
na atahakikisha kwamba yule kifaranga cha tai
arrives back in the nest safe.
anarudi katika kiota chake akiwa salama.
That's what God will do.
Hicho ndicho Mungu atakachofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes God will allow some challenges to face you.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu changamoto zitupate.
You may pray over and over again.
Unaweza ukafanya tena,
And you may pray over and over again.
ukafanya sehemu yako tena na tena.
You may pray And then no answer.
Umeomba na hakuna jibu linalokuja.
You may think that maybe God does not hear your prayers.
Unaweza kadhani kwamba Mungu hajasikia maombi yako, lakini nakwambia jioni leo,
But I tell you tonight, God is watching over you.
Mungu anakuangalia, atakuangalia, yuko kwa ajili yako.
God will take care of you. He is there for you. Hallelujah.
Haleluya.
Just fly.
Paa tu,
Fear not.
usiogope.
During flight,
Katika kupaa
you will know your strength and your weaknesses.
utajua madhaifu yako na mazuri ulio nayo, lakini kama utapaa
But if you don't fly, you will never know your strength.
hautajua uwezo ulio nao.
One of the safe mode of transport is aeroplane.
Moja kati ya njia za usafiri ni ndege, wale wanaoruka juu.
One of the most safe mode of transport is aeroplane.
Moja kati ya usafiri ulio bora kabisa ni ndege.
When you talk about safety,
Unapoongelea usalama,
some people will say, no, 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 aeroplane is not safe.
watu wengine watasema ndege sio salama sana.
But I tell you, it's safe.
Lakini kwambie ni salama.
Let me tell you, even myself when I fly,
Hebu nikwambie, hata mimi ninapopaa
I don't like small planes.
huwa sipendi vindege hivyo vidogo vidogo.
Because when you use those small planes,
Maana ukitumia vindege vidogo vidogo,
I don't believe that I am safe.
siamini kwamba niko salama.
So always when I'm traveling far away,
Kwa hivyo kila ninaposafiri kwenda mbali,
when I see in my ticket the name of the plane,
ninapoangalia katika tiketi jina la ndege yangu,
I like to Google and see how it looks like.
huwa napenda kugugo na kuangalia ni ya namna gani.
Because I don't like those small planes.
Maana sipendi vile vindege vidogo vidogo.
Why I don't like small planes?
Kwa nini sivipendi hivyo?
They have limitations on the flying over.
Vinajaribu kuigiliza kupaa juu ya zile barabara kubwa.
They have its limitation.
Vina kizuizi kinachowazuia.
They can't go beyond these big planes, as you know.
Haziwezi kwenda juu sana zaidi ya zile ndege zingine.
And you know when you are on the cloud
Na unajua unapokuwa katika mawingu kule juu
and the small planes,
na katika hizi ndege ndogo ndogo,
always they are shaking.
mara nyingi huwa zinatetemeka hivi.
You may think as if you are falling away.
Unaweza kadhani kana kwamba unaanguka chini,
But if you're with these big ones,
lakini ukiwa katika yale mandege makubwa utakwenda juu zaidi.
you can go beyond. And even if you face clouds,
Hata kama ukikutana mawingu,
they can go in it
itakwenda ndani ya mawingu na utakuwa salama kabisa.
and you are very comfortable. Let me tell you this.
Hebu niwaambie hiki,
So long as you are below the clouds,
ukiwa chini ya mawingu
rain will disturb you.
mvua itakutabisha,
But when you are above the clouds,
lakini ukiwa juu ya mawingu
rain will never disturb you.
mvua haitakusumbua.
An eagle
Tai
is the only bird which can fly above the clouds.
ni ndege pekee anayeruka juu ya mawingu.
While the storm comes,
Wakati mawimbi yanakuja,
other birds are running for shelter,
ya zile ndege zingine zinatafuta namna ya kujihifadhi, lakini tai
but eagle will use the storm
atatumia mawimbi
to go far and far.
kwenda mbali na mbali.
The current of storm,
Aina ya mawimbi,
the energy of storm
nguvu ya mawimbi
is beneficial to the eagle.
ni ya faida kwa tai.
Now, let me tell you tonight, when storm comes,
Hebu niwaambie jioni ya leo, wakati mawimbi yanakuja, usikimbie,
don't run away. Use the storm
tumia mawimbi
to fly above the cloud.
kuruka juu ya mawingu.
Hallelujah.
Haleluya!
There is no way an eagle will run away from the storm.
Hakuna njia. Tai atakimbia kutoka katika mawimbi, na wakati mvua inanyesha
And when it rains, an eagle will never run away from the rain.
hatakimbia kutoka mvua,
But eagle will do this.
lakini atafanya hivi.
The eagle will go beyond the clouds.
Tai atakwenda juu zaidi ya mawingu, maana tai anajua
Because the eagle knows beyond the cloud
juu zaidi ya mawingu hakuna mvua.
there is no rain. I tell you tonight, when people are fighting you,
Nakwambia jioni leo, wakati watu wanakupiga vita, tunza katika akili yako,
just keep in mind, they are chicken.
hao ni kuku.
Don't talk to chicken.
Usiongee na kuku, ongea na tai.
Talk to eagles. And eagles does not talk to chicken.
Wale tai Hawahangaiki na kuku.
They talk to eagles.
Wanaongea kwa tai.
Fly above the clouds.
Paa juu ya mawingu.
There is no chicken above the cloud.
Hakuna kuku juu ya mawingu.
There you will see eagles.
Hapo utakutana tai.
When you meet eagles, you will speak the language of eagles.
Utakapokutana matai, utaongea lugha ya tai.
Hallelujah.
Haleluya.
Flying above the cloud.
Paa juu zaidi ya mawingu.
God expects you to behave like an eagle.
Mungu anatazamia uwe na tabia za tai.
Unfortunately, there is a time you behave like a chicken.
Bahati mbaya, kuna wakati mnakuwa na tabia kama za kuku.
Now listen to me carefully.
Sasa nisikilize kwa makini.
Chicken eats anything.
Kuku hula kitu chochote,
But eagle
lakini tai
eats something.
hula kitu fulani.
Be selective.
Uwe mchaguzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Guard your mind.
Tunza mawazo yako.
Not every story should pass through your mind.
Si
Not every story should pass your mind.
kila wimbi lipite katika mawazo yako.
Every story.
Kila hadithi.
Don't read everything.
Usisome kila hadithi.
Be selective.
Uwe mchaguzi.
Don't listen everybody.
Usisome kila kitu.
Don't listen everybody.
Usisikilize kila mtu.
Be selective.
Uwe mchaguzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to eagles.
Sikiliza tai.
Don't listen chickens.
Usisikilize kuku.
Hallelujah.
Haleluya.
Eagles
Wale tai
don't have time to talk about others.
hawana muda wa kuongea kuhusu wengine.
They are busy flying.
Wako busy kuruka.
Only chicken will do that.
Kuku tu ndio watafanya hivyo.
Flying
Kupaa
beyond the cloud.
juu zaidi ya mawingu.
You know, there is more than 7 types of species of eagle.
Kuna aina zaidi ya 70 za tai.
So when you talk about eagle, don't think about only one species.
Kwa hivyo unavyoongelea tai, usiongelee tu aina moja ya tai.
They are more than 7 species.
Ziko aina zaidi ya 70.
The same to human beings.
Na hiyo ni sawa kwa wanadamu.
We are not the same.
Hatuko sawa.
We are not the same.
Hatuko sawa.
We think differently.
Tuna tafakari tofauti tofauti.
We walk differently.
Tunatembea tofauti tofauti.
We do differently.
Tunachukua vitu tofauti tofauti.
But we are human beings.
Lakini sisi ni binadamu.
Now, graduates, listen to me.
Sasa wahitimu nisikilizeni.
When you go out there, there is a lot of opportunities.
Unapokwenda kule nje kuna nafasi nyingi sana.
But the problem is, if you will not know yourself,
Lakini tatizo ni kama hutajifahamu,
if you don't know who you are,
kama hujui wewe ni nani,
you will live a life of copy and paste.
utaishi maisha ya kukopi na kupaste.
That's why when you go out after graduation,
Ndio maana mtakapoenda baada ya mahafali hii,
you think of employment.
mtaanza kufikiria habari za kuajiriwa.
But because that's what the system says.
Maana ndivyo system inavyosema.
Always you say that, let me graduate so that I can be employed.
Mfumo unasema hebu nihitimu niende kuajiriwa.
If you are graduated and you think of employment,
Kama umehitimu na unafikiria ajira,
I'm sorry to say this,
samahani sana kusema hivi, unafikiria kama kuku.
you think like a chicken. If the education you got from University of Arusha
Kama elimu uliyoipata kutoka chuo kikuu cha Arusha
will never help you to fight,
haitakusaidia kupambana,
there is no need of studying then.
hakuna haja ya kusoma.
When you get out there,
Utakapotoka nje kule,
when you get out there,
utakapokwenda kule nje,
show that you are an eagle.
onyesha kwamba wewe ni tai.
It depends which species of eagle are you.
Wewe ni tai wa namna gani.
Some eagle are fishing. Some eagle are fishing.
Baadhi ya tai huvua samaki.
Some eagle are hunting.
Baadhi ya tai huwinda.
Go and do whatever you feel from inside.
Nenda ukafanye chochote unachokiona.
Please put this in mind.
Hebu weka hili akilini mwako.
If you will never have the mind of your own,
Kama hutakuwa na mawazo yako mwenyewe,
then others will give you their mind and they will control you.
wengine watakupa mawazo yako na watakutawala.
Eagle,
Tai
they are large as 3 feet.
wana urefu wa futi 3.
So it's almost like me.
Wanafanana kidogo na Pastor Mbaga hapa. Wanalingana kidogo na Pastor Mbaga.
Almost like me.
Wanalingana kidogo na Pastor Mbaga hapa.
Eagle.
Tai.
The lifespan of eagle
Urefu wa maisha ya tai
is about 30 years to 40 years.
ni miaka 30 hadi 40.
But
Lakini
the wing of an eagle
yale mabawa ya tai
is about 8 feet long.
yana urefu wa futi 8.
Now think about this.
Hebu fikiria hili.
How comes the wings very long like this?
Kwa nini hayo mabawa ni marefu kiasi hicho?
The eagle can fly up to 10,000 feet above.
Wanaweza wakaruka juu urefu wa futi 10,000.
Now listen to this again.
Hebu nisikilize tena.
Where your mind is your limitation.
Mawazo yako yalipo ndipo kizuizi chako.
If you got this, say amen.
Kama umepata hiyo sema amina.
If you didn't say, repeat it again.
Hebu rudia tena. Sema amina.
The size of your mind is your limitation.
Urefu wa mawazo yako ndipo kikomo chako kilipo.
That's where we see whether you will fail or achieve the life.
Na hiyo ndio itategemea utaanguka au utafanikiwa katika maisha.
Think big things and big things will come.
Fikiria mambo makubwa na mambo makubwa yatakuja.
But keep in mind this one point.
Lakini fikiria habari hii.
It doesn't happen over the night.
Haitokei tu kwa usiku.
It needs time, determination, education, trying, trying, trying again.
Inahitaji muda, inahitaji malengo, inahitaji elimu, inahitaji kujaribu, kujaribu, jaribu tena.
Let me tell you this again.
Hebu niwaambie hiki tena.
Success
Mafanikio
is the total of failures.
ni jumla ya kushindwa kwako.
Don't fear failure.
Usiogope kushindwa.
When you fail, you learn.
Unaposhindwa unajifunza.
Hallelujah. If you have never failed in life,
Kama hujawahi kushindwa katika maisha,
it means you did nothing.
ina maana hujawahi kufanya chochote.
And if you did nothing,
Na kama hujawahi kufanya chochote,
then you are dead.
wewe ni mfu.
Flying above the clouds.
Kupaa juu ya mawingu.
Eyesight of an eagle,
Nje ya
eyesight, the ability of the eye,
uwezo wa uono wa tai
is 4 to 8 times
ni mara 4 hadi mara 8 zaidi
than a human being.
ya mwanadamu.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
We need vision.
Tunahitaji njozi.
Just think of 10,000 feet above the sea level.
Hebu fikiria futi 10,000 zaidi ya uso wa bahari.
An eagle can spot just a small rabbit at that distance.
Tai anaweza kumuona yule sungura mdogo tu kwa umbali ule.
Don't talk about eyesight only,
Sio tu uwezo wa uono,
but an eagle can fly at the speed of 48.28 kilometers per hour.
ana uwezo wa kupaa Kwa kilomita 45 mpaka 48 kwa saa.
48 kilometers per hour.
48 kilomita kwa kila saa moja.
That is flying.
Hiyo ni kupaa,
It's not diving.
sio kuogelea.
When we talk about diving,
Unapoogelea, kuogelea,
an eagle can dive at speed of 241 kilometers per hour.
anaweza kuogelea kwa spidi ya kilomita 248 kwa saa,
I mean from above downward.
kutoka juu kuja chini,
241 kilometers per hour.
241 kilomita kwa saa.
That is speed of an eagle.
Hiyo ni spidi ya tai.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Keep in mind,
Tunza katika mawazo yako.
there are some things you have to run faster.
Kuna mambo ambayo lazima ukimbie kwa haraka sana.
There is no lazy mind which will succeed.
Hakuna fikara za kizembe zitakazofanikiwa.
Speed. Speed.
Spidi, kasi.
Isaiah 40 verse 31.
Isaya 40 fungu la 41, fungu la 31, Isaya 40:31.
The Bible says,
Katika Isaya 40:31 Biblia inasema,
I'll be reading from King James Version.
atasoma katika Biblia toleo la King James.
But those who wait on the Lord,
Bali wao wamngojeao Bwana,
but those who wait on the Lord,
bali wao wamngojeao Bwana,
but those who wait on the Lord,
bali wao wamngojeao Bwana,
not those who wait on the employment,
si wanaosubiri ajira,
not those who wait on salary,
sio wanaosubiri mishahara,
not who wait on politicians,
sio wanaosubiri wanasiasa,
not those who wait on doctors, those who wait on the Lord
sio wanaosubiri madaktari, ni wale wanaomsubiri Bwana
shall renew their strength.
watapata nguvu mpya,
They shall mount up like an eagle.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
They shall run and not be weary.
watapiga mbio wala hawatachoka,
They shall walk and not faint.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wait on the Lord.
Kumngojea Bwana.
You know, this generation does not know how to wait.
Unajua kizazi hiki hakijui namna ya kusubiri.
They want to finish school today,
Wanahitaji kumaliza shule leo
to be employed today, to buy a car today, to build a house today, to marry today, and have very good marriage today,
na kuajiriwa leo hiyo hiyo, kununua gari siku hiyo hiyo, kujenga nyumba siku hiyo hiyo, kuoa siku hiyo hiyo, na kuwa na ndoa nzuri sana siku hiyo hiyo, na kuwa na familia nzuri siku hiyo hiyo.
wonderful family today. They don't want to wait.
Hawataki kusubiri.
Now I tell you tonight, if you would only wait on the Lord,
Sasa niwaambie jioni ya leo, kama ukimngojea Bwana,
if you would only wait on the Lord,
kama tu ukimngojea Bwana,
you will run without fainting.
utakimbia bila kuzimia,
You will renew your power.
utakuwa na nguvu mpya, hakuna kitakachokushinda.
Nothing will defeat you. Disease will never defeat you.
Magonjwa yatakushinda,
Lack of money will never defeat you.
kutokuwa na pesa kutakushinda,
Environment will never defeat you.
mazingira yatakushinda,
Because our Father is above the earth.
maana Baba yetu yuko juu ya dunia, yuko juu zaidi ya mawingu.
He's beyond the cloud. Wait on the Lord.
Mngojee Bwana,
You renew your power and strength.
utakuwa na nguvu mpya, utakuwa na nguvu,
You will be strong. And when they look at you, they will ask you, how did you survive the challenges?
na watakapokuangalia watakuuliza, uliweza kushindaje hizi changamoto?
You will tell them, I was waiting on the Lord.
Utawaambia, nilikuwa nikimngojea Bwana.
My Father is powerful.
Baba yangu ana nguvu,
My Father is beyond the cloud.
Baba yangu yuko zaidi ya mawingu, aliumba kila kitu.
He created everything. When he looks below the earth, people are like a grasshopper.
Akiangalia chini duniani, wanadamu ni kama panzi.
Who is this boss to intimidate me?
Nani huyo sasa wa kuweza kuninyanyasa na kuniona kwamba sifai?
My Father is above everything.
Baba yangu yuko juu ya kila kitu.
I'm talking tonight to a person
Naongea jioni leo kwa
who is tired,
mtu aliyechoka,
a person who thinks that everything is over.
mtu anayedhani kwamba kila kitu kimekwisha.
You have been trying and trying again,
Umekuwa ukijaribu na kujaribu tena na tena,
and you think as if you are fainting.
na unadhani kana kwamba unazimia.
Life is beating you up.
Maisha yanakupiga.
Maybe financially you are beaten up.
Inawezekana umepigwa kiuchumi.
Maybe your family is not good.
Inawezekana familia yako sio nzuri.
You think of divorce tonight.
Unafikiria talaka leo.
I'm telling you tonight, wait on the Lord.
Nakwambia jioni leo, mngojee Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Wait on the Lord.
Mngojee Bwana.
Because when God comes,
Maana Bwana akija
He will renew your energy and power.
atafanya nguvu zako kuwa mpya na uwezo wako pia.
Your strength will be new again.
Nguvu zako zitakuwa mpya tena.
Your strength will be new again.
Uwezo wako utakuwa mpya tena.
Just wait on the Lord.
Mngojee Bwana tu.
Wait on the Lord.
Mngojee Bwana.
Maybe you are sick somewhere. You are sleeping sick somewhere.
Inawezekana unaumwa, umelala mahali fulani,
And maybe the doctor has told you that you will never be healed.
na daktari anakuambia kwamba hautapona.
I'm telling you tonight, wait on the Lord.
Nakwambia jioni leo, mngojee Bwana.
The Lord is visiting you tonight.
Bwana atakutembelea jioni ya leo.
The Lord is visiting you tonight.
Atakutembelea jioni ya leo.
He will give you new strength.
Atakupatia nguvu mpya.
How many of you tonight are saying,
Ngapi jioni ya leo wanasema, Baba,
Father, from now onward,
kuanzia sasa na kuendelea
I refuse to be a chicken.
nakoma kuwa kuku.
I'll be an eagle.
Nahitaji kuwa tai.
I'm ready to fly.
Niko tayari kupaa.
If you're here tonight, you can raise up your hand.
Kama uko hapa jioni ya leo, unaweza kunyosha mkono wako.
You can just raise up your hand as a sign to show that you are ready to fly.
Nyosha mkono wako kama ishara kuonyesha kwamba uko tayari kupaa.
And when you go out there,
Utakapokwenda nje kule, usiogope chochote.
don't fear anything. Eagle does not fear anything.
Tai haogopi chochote.
It can carry the prey which is bigger than itself.
Inaweza kuchukua windo lililo kubwa zaidi yake.
Don't fear the burden.
Usiogope mzigo.
Carry the burden.
Beba mzigo.
Strength from God.
Uwezo kutoka kwa Mungu.
Don't talk about your problem.
Usiongee kuhusu tatizo lako.
Talk about God.
Ongea kuhusu Mungu.
David never discussed anything about Goliath.
Daudi hakuongea chochote kuhusu Goliati kamwe,
Never. But when he faced Goliath,
lakini alikutana na Goliati.
David said, I will smash you
Daudi alisema, nitakuponda ponda
by the name of God.
kwa jina la Mungu.
Speak about the strength of your God.
Ongea kuhusu uwezo wa Mungu wako.
The Bible says, when you have faith like a mustard seed,
Biblia inasema unapokuwa na imani kama mbegu ya haradali,
you will tell the mountain, move,
utawaambia mlima ondoka, na utaondoka.
and it will be moved. The Bible does not say, when you see the mountain, pray.
Biblia haisemi utakapoona mlima omba.
The Bible says when you see the mountain,
Biblia inasema unapoona mlima ongea na mlima.
speak to the mountain. Hallelujah.
Haleluya.
Unfortunately, when you see the mountain, you pray.
Kwa bahati mbaya, unapoona mlima unaomba.
No wonder the mountain is looking at you even now.
Ndio maana hata sasa mlima unakuangalia.
Speak to the mountain.
Ongea kwa mlima.
When you speak to the mountain,
Ukiongea kwa mlima,
don't talk about the mountain.
usiongee kuhusiana na mlima.
Talk about how powerful your God is.
Ongea jinsi Mungu wako alivyo na nguvu sana.
Tell the mountain, I command the mountain
Uambie mlima, ninakuamuru mlima,
in the name of the Lord, in the name of Jesus, go away.
kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, ondoka.
And I know someone will say, Pastor, sometimes you can say so,
Na mtu fulani atasema, Pastor, wakati mwingine unaweza kusema hivyo
and the mountain is still there.
na mlima ukaendelea kuwa pale.
Now I'm telling you, the mountain is not there.
Sasa nakwambia mlima haupo.
The problem is, you are using physical eyes
Tatizo ni unatumia macho ya kimwili kuona mambo ya kiroho.
to see spiritual things. Spiritual eyes does not see the mountain.
Macho ya kiroho hayaoni mlima.
Because the true definition of faith is
Maana halisi ya imani ni
to see unseen.
Ni kuona visivyoonekana.
If you still see the mountain, that is not faith.
Kama bado unaona mlima, hiyo sio imani, hiyo ni fizikia.
That is physics. If you still see the disease in your body,
Kama bado unaona ugonjwa katika mwili wako, hiyo sio imani, hiyo ni biolojia.
that is not faith. That is biology. Fly above the clouds.
Kupaa juu zaidi ya mawingu.
Change your mind.
Badili mtazamo wako.
Where mind is,
Palipo na mawazo
that's where your destiny is.
ndipo mwisho wako utakapokuwa.
You are no longer a chicken.
Wewe sio kuku tena,
You are an eagle.
wewe ni tai.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Wasn't that powerful?
Hiyo haikuwa kali sana.
We praise the Lord for you, Pastor.
Tunamshukuru Mungu kwa Pastor Mbaga.
Now, I invite Mr. Said Fadhil Msuya
Namkaribisha ndugu Fadhili Msuya
for response.
aweze kuleta mwitikio.
And this is the current president of Daruso.
Yeye ni rais wa Daruso,
What you
wa darasa linalohitimu.
are?
Ni mwenyekiti wa darasa linalohitimu.
He is the president of the graduating class.
Ni mwenyekiti wa darasa linalohitimu.
Thank you very much.
Asante sana.
Very good evening,
Jioni njema sana.
the Excellence VC of University of Arusha,
Mkuu sana VC wa Chuo Kikuu cha Arusha,
the all honorable of this graduation,
waheshimiwa wote katika mahafali hii,
my fellow graduates,
wale wahitimu wenzangu,
very good evening.
habari za jioni.
Today we are so delighted standing here before you,
Jioni ya leo tuna furaha sana kusimama mbele yenu.
and we are blessed by the word of Pastor Mbaga,
Nimebarikiwa na maneno ya mchungaji Mbaga,
because he told us about flying above the clouds.
maana ametuambia kupaa zaidi ya mawingu.
And we see that the education that we get here help us to fly above the clouds.
Naona kwamba elimu tuliyopata hapa itatuwezesha kupaa zaidi ya mawingu.
Also, you're told that we want to be like eagle,
Pia tumeambiwa kwamba tuwe kama tai,
because we are not supposed to be employed, but create our own employment.
tusitegemee kuajiriwa, lakini tukatengeneze ajira.
And also we as graduates today,
Lakini pia sisi leo wahitimu
we get a lesson from Pastor Mbaga.
tumepata jambo la muhimu kutoka kwa Pastor Mbaga.
Also, thanks very much for administration of University of Arusha,
Pia tunaushukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Arusha
because taught us how to fly above the clouds.
kwa kutufundisha namna ya kuruka zaidi ya mawingu,
Because we are taught academically and spiritually.
maana tumefundishwa kitaaluma na kiroho.
Because we cannot reach our goals without depending on God.
Maana hatuwezi kupaa bila kuwa na Mungu,
Because God is each and everything.
maana Mungu yeye ni kila kitu.
Also today, we are so very happy because we're going to graduate.
Pia leo tuna furaha sana, maana tunaelekea kuhitimu,
But it's not an end.
lakini sio mwisho.
Other day we'll be here having the master degree.
Wengine tutaweza kuendelea na degree ya uzamili,
And I will be happy if you can return back home and having the higher education.
na nitafurahi sana kurudi nyumbani na kupata elimu ya juu zaidi.
We thanks very much for those who are taught us,
Tunawashukuru sana wote waliotufundisha,
for those who maybe we both of them,
wale ambao inawezekana tuliwasumbua,
for those who maybe we cheat to the examination,
ambao inawezekana wengine wetu walidanganya katika mitihani.
we ask for apology,
Tunaomba mtusamehe,
because this is just kind of life.
Maana hiyo ni aina tu ya maisha.
So we thanks very much all of you.
Kwa hivyo tunashukuru sana nyote.
Professor Manu, thanks very much for your good leadership,
Profesa Manu, asante sana kwa uongozi mzuri.
and may God bless you.
Mungu akubariki sana.
And I want to tell my fellow graduates today,
Napenda kuambia wahitimu wenzangu leo,
we're so happy
tuna furaha sana
for the good uprising for University of Arusha.
kwa huduma njema ya Chuo Kikuu cha Arusha.
We cannot forget.
Hatuwezi kusahau.
May God bless you.
Mungu awabariki.
And also,
Pia
the eagle will never fly without wings.
tai hawezi kupaa bila mabawa.
Even the flight,
Hata katika kupaa,
the flight will never fly without having a pilot.
na ndege haiwezi kupaa bila kuwa na yule mwendeshaji wake.
Also today, we'll never reach our goals without having Jesus. Even today, we'll never reach our goals without having Jesus.
Hata leo hatuwezi kufikia njozi zetu bila Yesu.
So Jesus is pilot.
Kwa hivyo Yesu ni pilot wetu.
Thanks very much. May God bless you.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante.
I would like to welcome Zachariah for the David for the special song.
Namkaribisha Zakaria kwa ajili ya wimbo maalum.
We invite Blessed Heroes. They were the ones to provide an item for us. Blessed Heroes.
Dhikika bali hatusongwi, hata tunaona shaka bali hatukati tamaa. Ingawa tunaudhiwa bali hatuachwi, ni Bwana yupo nasi. Ni wewe Yesu ambaye ni kwako pekee napata pewa nguvu na kupata amani. Niwapo mbaoni mwako nitakaa salama, kwa maana unaweza Bwana.
Thank you, thank you, Blessed Heroes.
Asanteni Blessed Heroes, ni wimbo mzuri sana na Mungu awabariki.
That was a beautiful music. And God bless you. At this point,
Wakati huu
we want to have a consecration prayer.
tunahitaji kuwa na ombi la kuwekwa wakfu.
But before we do that,
Kabla ya kufanya hilo,
I would like to give a special priority to our graduating class.
nitoe upendeleo wa pekee kwa darasa hitimu.
Why don't you stand and march forward so that Pastor Mbaga can pray for you?
Kwa nini msisimame na kutembea ili mchungaji Mbaga aombe kwa ajili yenu?
Thank you very much as you do that. God bless you.
Asanteni sana mnapofanya hivyo. Mungu awabariki.
Pastor Mbaga.
Mchungaji Mbaga,
Tunapokwenda kuomba sasa,
as we go to pray now,
ni waombe kila mmoja aandae moyo wake.
may I request each one of us to prepare our hearts.
Amini katika Mungu
Believe in God
awezaye yote.
who is able.
Nenda na ujasiri wote,
Come with all courage,
lakini katika mafanikio utakayopata
but in the success you are about to get,
usizisifie nguvu zako,
do not be proud because of your ability.
msifie Mungu aliyekupa nguvu hizo.
Praise the Lord who gave you ability.
Yeye ndiye mweza wa yote,
He is the one who is able.
anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa.
He is worthy being worshipped and being respected.
Pasipo yeye sisi si kitu.
Without him, we are nothing.
Yeye pekee asifiwe.
He only be praised.
Tuombe.
Let's pray.
Baba Mungu, muumba wa mbingu na nchi,
God, the creator of heavens and earth,
ninakushukuru sana kwa siku hii ya leo.
I thank you so much for this day.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your word.
Umetukumbusha sisi ni watoto wako.
You have reminded us that we are your children.
Kwa namna moja ama nyingine
In one way or another,
tulijishusha hadhi wenyewe,
we tried to underestimate ourselves.
tukaanza kufikiri mambo ya chini.
We started thinking about those lower things.
Leo umetuambia
But today you have told us that we need to think about things above.
tufikiri mambo ya juu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya wahitimu hawa,
I thank you so much because of these graduates, and I bring them before you.
na waleta mikononi mwako. Naomba ukawabariki, naomba ukawafundishe kama mama tai akifundisha vifaranga vyake,
May you bless them. May you teach them as that eagle that teaches her children.
ukawasaidie waondoke na ujasiri utokao juu,
May you help them.
To come out with the courage from above.
Wafundishe kukusubiri,
Teach them to wait upon you.
na wanapokusubiri
And as they wait upon you, is when you will give them new strength.
ndipo utawapa nguvu mpya. Hata wakikimbia
Even when they run,